Tusimame tumpokee nabii wa Bwana mchana wa leo. Amen. Hii ni fainali. Kwa hiyo Mchungaji Kaduma, tuhudumie kwa neema na vipawa vyote ambavyo Mungu amekupa. Na asante. Leo ilikuwa tuwe na Mr. Eric Shigongo, amepatwa na dharura, hataweza kuwa na sisi. Huyu mdogo wangu nilimkamata tu, bam, akanijibu hivi, na ndivyo anavyoniambiaga kila siku, anasema, ananitaga baba, sema baba, wewe ukiniambia kitu nasimamishaga ya kwangu yote, nafanya cha baba yangu. Ana mke, ana watoto, ana kanisa kubwa. Alikuwa na sababu ya kuniambia mchungaji, sasa hii is too much. Hivi hujui mimi na usharika na mimi na mipango, lakini alikuja atuhudumie, na hakika Mungu amemtumia kwa namna ya pekee sana. Ni furaha kubwa sana mchana wa leo kumleta mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana, Mchungaji Joshua Kaduma alete maneno ya Bwana kwetu mchana wa leo. VCCT, mkaribishe mtumishi wa Bwana.
Bwana awabariki. Ninaomba tuketi. Naomba tuketi. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wote. Hebu punga mkono. Punga mkono kwa sababu mahali hapa pana baraka zisizo za kawaida. Punga tu. Punga tena. Kuna baraka hapa. Madhabahu hii imejaa baraka. Na utaenda nyumbani na baraka, utaenda nyumbani na ushindi, utaenda nyumbani na nguvu. Haleluya. Makofi kwa Yesu tena. Amen. Naomba tena ni mshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku yetu tena ambayo Mungu ametupa. Na ninasimama kwenye madhabahu hii kwa unyenyekevu sana kwa sababu hapa ni nyumbani kwa baba. Huyu ni baba yangu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na Ijumaa nilisema hiki kitu ya kwamba kwa kweli ili na ni kanuni ya ulimwengu wa roho na ni utaratibu wa ulimwengu wa roho kabisa ya kwamba ili uende lazima uwepo wazazi wa kutamka neno. Ni utaratibu wa ulimwengu wa roho kabisa. Linatamkwa neno unaenda. Amen. Lugha yetu ya Kiswahili wanasema temea mate. Jamani, amina. Amina. Bwana, namshukuru sana Mungu aliyenipa nafasi tena na nimekuja nyumbani kwa wazazi wangu. Nawapenda sana wazazi wangu hawa, Mungu awabariki. Na bado naendelea kujifunza na kuchota vingi kutoka kwao. Bwana asifiwe. Na pia nimesema neno hili, napenda nilirudie tena ya kwamba hapa jamani, nyinyi ni masalia ya Bwana katika kizazi chetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na masalia wakiwepo katika kizazi husika wa Bwana hawapotezi hata shilingi. Wanadai kila kitu kilichoibiwa kirudi. Wanadai kila baraka irudi. Na mwezi huu baba yangu alipokuwa ananipa ushuhuda wa ibada ya mwezi huu, mimi narudia tena, nimemuogopa Mungu sana. Lakini pia hili jambo linalofanyika hapa jamani ni kubwa. Hili jambo linalohusu familia na ndoa, mwezi wa familia, namsikiliza hapa kuna outing, kuna maombi, kuna yani vyote hivyo ni vitu vikubwa, ni vitu vikubwa. Kama Kama uko makini katika mambo ya rohoni, eneo hilo ni nyeti, ni eneo pana, ni eneo kubwa sana sana. Kwa hiyo kitendo cha jambo hilo kuletwa kwenye madhabahu ya Bwana, mpendwa, acha kabisa. Na nikutie moyo ya kwamba inawezekana pengine siku hizi zilizobakia ambazo kesho kuna maombi yanaanza na kule mwishoni kule kuna conference inakuja. Hebu jiweke katika mkao wa kipekee wewe binafsi, kwa sababu najifunza kwenye maandiko, Biblia inasema alipomkazia macho akaona ana imani ya kupokea. Alipomkazia macho. Sasa naona kumbe sio kila mtu anayepokea. Sio maana anasema alipomkazia macho yule. Hebu mwambie jirani yako kuna mkao wa kukaa kwenye ibada, kuna mkao wa kukaa kwenye ibada. Unapoikabili madhabahu kuna mkao. Kwa mfano kama huyo alipomkazia macho akaona ana imani ya kupokea, alipomkazia macho. Sasa nakuuliza hivi, wewe hapo Roho Mtakatifu sasa hivi akikutazama usoni, una imani ya kupokea? Una imani ya kupokea? Kasome vizuri ile. Alipomkazia macho akaona ana imani ya kupokea, na yule mtu alikuwa ni kiwete. Hebu kwenye mwezi huu anaposhuka Bwana hapa akikuangalia usoni aone kweli umeamua, umekasirika safari hii, unamaanisha. Wale wenzenu ibada ya kwanza nilikuwa nawaambia hapa, unajua mkao wa kukaa madhabahuni. Kwa mfano nilikuwa nasikia hapa, twende jamani, ndio tumeanza somo, haleluya. Nilikuwa nasikia hapa baraka madhabahu inatoa baraka. Sijui kama mmesikia. Madhabahu ilikuwa inatoa baraka kwa familia, madhabahu ilikuwa inatoa baraka kwa katika kazi, madhabahu ilikuwa inatoa baraka kwenye promotion za kazi, kama mlikuwa mnasikia. Mwenzenu nilikuwa nimeshika kichwa hivi, nasema ni Mungu, hiyo ndio hiyo naichukua, hiyo naichukua, hiyo naichukua, hiyo naichukua, hiyo mwanangu nakugawia na wewe chukua hiyo. Nimesimama madhabahuni zinatoka. Unajua kuna mkao wa kukaa ibadani jamani, mwe. Kuna mkao wa kukaa ibadani, vinginevyo baraka itakupita. Kuna behavior madhabahu inapo flow. Take note. Lazima urespondi. Roho Mtakatifu anatusaidia hapo. Lazima urespondi. Imani, kwani imani ni nini? Imani ni vile hali ya moyo wako inavyoitikia lile neno linaloachiliwa. Ni hali yako. Hali yako. Kwenye ibada kama ibada, unaweza ukakaa kabisa hapa. Kabisa ibada inaendelea, mwenzetu kumbe huko umeshafika Dubai. Tuko hapa. Niweke angalizo. Unaweza kukaa kabisa hapa, tena unaweza ukanikazia na macho hivi kabisa. Mimi nasema yule kwa kweli anafuatilia. Kumbe mwenzangu umeishafika China, umefunga mzigo, umeishaleta Kariakoo, umeishauzwa wote. Hakuna mkao kukaa ibadani. Nikusaidia hapo, kuna mkao. Ndio maana ukimsoma vizuri Mungu anasema hivi, utakaposikia kwa bidii. Kwa nini? Anataka ufanye limitation kabisa, ufunge Engo, akili yako, roho yako, moyo wako, kila kitu vilenge pale ambapo sauti ya Bwana ina flow. Utakaposikia kwa bidii, ndipo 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 tunaweza kukaa hapa. Mwenzetu umepata mchumba, tuko hapa hapa, ibada inaendelea, wanakuja kutoa mali, tuko hapa hapa. Sendafu inafanyika, tuko hapa hapa. Siku ya kuja kutoa shukurani kanisani, tuko hapa hapa. Mwenzetu tunamaliza ibada, mwenzetu ndio huyo sasa. Kwa hiyo mkao wako hapo unaweza pia usiwe wenyewe. Hii ndio kitu tunahitaji sana, Mungu atusaidie namna ya kudaka, namna ya kukamata, namna ya kuchukua. Bwana anapoachilia. Niko nafuatilia hapa madhabahu, vitu vinavyotamkwa ni vikubwa, vipana. Hebu hii tabia unaona, yani na iwe kwangu kama ilivyo, yani iwe hivyo hivyo, hamna tena mjadala, hivyo hivyo kama ilivyotamkwa naichukua, kama ilivyotamkwa ni ya kwangu, kama ilivyotamkwa inaumbika, kama ilivyotamkwa inatokea, kama ilivyotamkwa, kama ilivyotamkwa kwenye madhabahu naichukua hiyo baraka kama ilivyotamkwa. Haya, mwambie jirani yako, mkao wako uko sawa? Mkao wako uko sawa? And then we need to change. Hallelujah. We need to go deeper with this. Asubuhi nilisema wenzetu hapa, wengine hapa mko kwenye jimu hapa, wengine mko kwenye majimu jimu. Yule wa jimu akikwambia he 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 he, unaitikia tena kwa wepesi bila matatizo. Akikwambia sasa ya kupunguza kitambi, he he he, unaweka. Akikwambia sasa hii hapa ndio inakamua kabisa, mafuta yanahama haya, ha ha, unaitikia ha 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 ha. Lakini madhabahu ikikwambia nyosha mkono, madhabahu ikikwambia pokea, hiyo kansa inaondoka, pokea, pokea, unatoa macho tu. Wajimu akikwambia haya sasa hii hapa ya kuongeza pumzi, unaitikia tena kwa haraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya, twende, hapa ndio inaondoa kabisa kansa, kisukari. Yaani hii sasa ya kuruka ndio inaondoa kisukari kabisa. Unashangaa tu umekazana mwenyewe. Madhabahu inakwambia pokea, pokea, unatoa macho. Hujaelewa bado mkao wa namna ya kukaa kuikabili madhabahu, hujaelewa bado. Hii kitu Mungu akusaidie kuikabili madhabahu. Unaingia hapa unamwona yule baba sio wa kawaida, ni wewe. Unaweza kumzoea ukasema ni baba yetu, mbona siku zote. Lakini wajanja, you shift that. You shift that mind. Kwamba no, hapa pana a prophetic word. Kiingia pale unaingia. Ndio ile sasa nasema alipomkazia macho usoni akaona ana imani ya kupokea. Na alipokea. Alipokea. Kwa taarifa yako, alinyanyuka. Alinyanyuka, alitembea. Alitembea, alitembea. Haya, jirani yako mwambie umekaa sasa sawa sawa. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. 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 Vigelegele Kwa Bwana, haleluya. Mkao wa ibada, mkao wa halidondoki neno na daka kila statement na iingiza kwenye maisha yangu, kwa sababu watu nasema kulisikia neno ni kitu kingine na kuliingiza neno kwenye safari ya maisha yako ni kitu kingine. Kuliingiza sasa kwenye safari ya maisha yako ni kitu kingine. Haleluya. Haleluya. Sasa tuende kwenye somo letu kwa haraka. Na Mungu akubariki. Mwambie jirani yako unapendwa na Bwana sana wewe ujijue. Yaani unapendwa na Bwana sana. Mwambie tena maneno hayo. Yaani unapendwa na Bwana sana. Unapendwa sana sana. Haleluya. Sasa kwa hiyo mwezi huu ni wa familia. Tunaposema, kwa nini tunasema jambo hilo ni zito? Kwa nini tunasema hii ajenda ya familia na ndoa ni ishu kubwa? Jamani, ni ishu kubwa kwa sababu baada ya Mungu kusimamisha milima kwenye uumbaji, baada ya Mungu kusimamisha jua kaliweka pale, mwezi kauweka pale, nyota kaziweka pale, bahari kaiweka pale, kilichofuata baada ya hapo ilikuwa ni familia na ndoa. Kilichofuata ni familia na ndoa. Kuonyesha ya kwamba jambo hilo kwa Mungu ni kubwa, kuonyesha ya kwamba ni kipaumbele chake, kuonyesha ya kwamba ni ishu ambayo yeye anaiheshimu. Na nafikiri umefika wakati kitu ambacho Mungu anakiheshimu tukiheshimu, tukichukulia kwa uzito, na mbarikiwe, ibarikiwe madhabahu ya kanisa hili kwenda kwenye ajenda ya Mungu. Kwenda kwenye ajenda ya Mungu. Sasa katika kitabu cha Mwanzo ziko familia, kuna couples, kuna ndoa na familia 8 ambazo unaweza ukaziona kabisa wazi wazi kwa haraka. Na kwa nini kitabu cha Mwanzo? Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha mwanzo. Maana yake ni namba 1. Jamani, ni namba 1. Na namba 1 huwezi ukaiondoa hata siku moja, huwezi ukaihamisha moja kwenye nafasi yake. Siku zote ni moja. Ni moja. Ni moja. Na kitabu hiki cha Mwanzo, kwani kinaitwa Mwanzo? Kinaitwa kitabu cha Mwanzo kwa sababu kimebeba msingi ambao mtu yoyote akitaka kuishi vizuri, ikiwa ni pamoja na ishu ya familia na ndoa, kitabu cha Mwanzo kinakuonyesha msingi wa kuchukua na kusimamia ili hiyo safari iweze kuwa na baraka. Na kitabu cha Mwanzo kwa kweli ni kama vile unavyojenga msingi wa nyumba. Tunaanza na kazi ya kwanza ya kuweka msingi. Sasa hiki kitabu kwa kweli ndio kitabu cha mwanzo kabisa cha kwanza hata kinachotuonyesha kwa wazi kabisa familia ya kwanza kusimamishwa na Mungu duniani.
Hautaipata popote, ni hapa kwenye kitabu cha Mwanzo. The first family, the original family. Na hapo ndipo tunapotakiwa kuchukua hekima. Mimi nikitaka hekima ndani ya familia yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya ukoo wangu, na nikitaka mapinduzi makubwa yafanyike, lazima nifanye rejea. Baraza la Kiswahili la Taifa, hadidu rejea, hadidu rejea. Haleluya! Kiswahili kitamu, kadamnasi, taswira. Hey. Sio? Ha? Hapa ndio unapokuja sasa kuchota. Hivi Mungu amesimamisha hapa familia ya kwanza, wewe unataka uige ipi sasa? Wewe unataka uige ipi? Hebu unataka kuiga ipi? Unaiga wapi? Unaiga wapi? Kuwekwa kwa hizi familia maana yake ni foundation. Maprofesa mpo hapa, ni modo. Jamani, haleluya. Modo ni kitu kinacho, yani ni mahali ambapo unafanya nini? Unachukua kama mfano wa, ili na wewe kutoka hapo uchomoke. Ibada sawa? Ili na wewe kutoka hapo uchomoke. Uchomoke. Ili jambo ibarikiwe hii madhabahu kwa kusimamisha hii program. Ni nyeti. Jamani, haleluya. Haleluya. Sasa unaona familia ya kwanza na ndoa ya kwanza inatajwa hapa. Baba wa ile nyumba alikuwa anaitwa Adamu. Mama wa ile nyumba alikuwa anaitwa Eva. Jamani, na familia ile ilikuwa na watoto. Hebu kwa haraka sasa jamani, haleluya. Na Mungu aliposimamisha familia ile, kuna vitu aliitamkia familia ile, na vile vitu ni vitu endelevu. Mimi mpaka leo nasema ni endelevu, havikuwa tu kwa ajili ya wale jamaa. Kwa mfano aliwafundisha, kwa mfano jambo la kwanza Mungu aliwafundisha ya kwamba ili familia iitwe familia na iweze kusimama hiyo ndoa, lazima hiyo familia yote iweze kuamini na kujua ya kwamba Mungu ni chanzo cha uhai na uzima na baraka wa uwepo wa hiyo familia. Vinginevyo hapo wala sio mchawi, wala sio mganga wa kienyeji, wala sio miungu, wala sio mizimu, ni Bwana peke yake aliyeziumba mbingu na nchi, ni chanzo cha kustawi kwa familia, uzao na ndoa. Unaona hicho kitu Mungu anakipanda ndani yao kwenye familia ya kwanza. Jambo la pili, familia ile ya kwanza ilifundishwa ya kwamba ni lazima muibebe sura ya Mungu ndani yenu. Mama uibebe, baba uibebe, watoto waibebe. Haiwezi kuwa familia isipojikita kwenye ukweli huu. Haiwezi kuwa familia. Uhalali wa familia na ukoo. Kwanza wote hapa tunakutokana na familia na koo. Na kwa taarifa yako, kabla ya wewe kuwepo kuna wenzako waliokuwepo. Vigeregere kwa Bwana hapo. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Ehe, sasa Mungu anaweka msingi huu ya kwamba familia ili iwe na uhalali kabisa, lazima iwe na hekima hii kwamba Mungu ni chanzo cha kuwepo kwa hiyo familia, kustawi kwa hiyo familia lazima awe ni Bwana, lazima Bwana ahusishwe, lazima Bwana achukue nafasi. Ehe, lazima sura ya Mungu ichukue nafasi.
Lakini pia familia ile ilitamkiwa baraka. Hapo ndio ambapo nataka tuelewane. Familia jamani ilitamkiwa baraka. Ndoa ile ilitamkiwa baraka, haikutamkiwa laana, haikutamkiwa laana, haikutamkiwa mikosi, haikutamkiwa hayo, ilitamkiwa baraka. The first family, baraka ilitamkwa. Swali la kujiuliza, je, huo mpango Mungu aliufuta? Ulikuwa ni wa temporary? Ulikuwa ni wa temporary? Eh? Ni endelevu. Ni endelevu. Mgao wa Edeni ni endelevu. Wale walipewa mpaka bustani ya Edeni. Ndio maana nakubaliana kabisa na mchungaji anaposema tafuta mahali pazuri. Inaenda, hiyo ni Eden. Eh? Eh? Yo, familia ya kwanza Edeni. Walikuwa hawajakaa popote. Sema hawakuwekwa popote. Mungu aliwaweka kwenye bustani ya Eden. Kaeni hapo. Tembeeni humo. Ogelea kwenye hiyo level. Kaa hapo. Mungu aliweka utisho. Akasema nyinyi mmejaa utisho couples chini ya jua hapa. Na hii ni nzuri pia. Unaona ile hali ya kumiliki na kutawala. Anasema mkatawale nyinyi. Familia hiyo ikatawale. Hebu mwambie Bwana we, kuanzia leo tukae mkao wa kutawala na kumiliki. Kama uko hapo na mume wako mwambie, kama uko hapo jirani mwambie mkao huu Bwana lazima tuukoleze. Mwambie huyo baba hapo na mama kazana, huo ni unabii. Mwambie bwe, mkao wa kumiliki na kutawala lazima tuukuze. Ehe. Haya, na nyinyi ambao sio couples, hebu nyosha mkono ambao sio couples, nyosha. Haya, sema hapo. Sema hiyo baraka ni ya kwangu na lazima itatokea. Ongeza kwa sauti, hiyo baraka ni ya kwangu na lazima itatokea. Na ndani ya familia yetu itaumbika. Nimesimama kwa niaba ya wazazi, nimesimama kwa niaba ya wadogo zangu, nimesimama kwa niaba ya familia yangu, niko hapa na idai hiyo lazima ichukue nafasi kabisa. Hivi vitu Mungu aliviweka ni vitu endelevu kwenye familia za watu. Hoja yangu tu toka Ijumaa ni kwamba, hoja yangu toka Ijumaa ni kwamba, hoja yangu toka Ijumaa, na Roho Mtakatifu anatukumbusha ya kwamba ile familia ya kwanza, unaona, ilitembelewa na roho. Kuna roho iliinuka. Ndio hoja yangu iko hapo. Kuna roho iliinuka ndani ya ile familia jamani. Na swali langu liko hapo kwamba kama wale the first couple kuna roho iliinuka, sasa je, sisi wa karne ya 21? Eh? Eh? Wale wa kwanza kuna roho iliinuka, na roho ile ilikuwa inataka kufuta sura ya Mungu, ilikuwa inataka kufuta baraka, ilikuwa inataka kufuta bustani ya Edeni, ilikuwa inataka kufuta neema, ilikuwa inataka kufuta miujiza, ilikuwa inataka kufuta amani na utukufu kama ulivyowekwa. Ndio kazi ya ile roho. Kazi ya ile roho ni kufuta hivyo. Ilikuja na ilimkuta mama, tuliona Ijumaa. Upo? Eh? Na ile roho pia ikaenda mpaka kwenye uzao. Sasa nauliza, wa karne ya 21, jamani, awareness hii hata mkazo. Na mimi nakushauri kabisa, mambo ya kujichana chana achana nayo kabisa. Uko hapa, achana nayo mambo ya kujichana. Vitu hivi vinahitaji maombi, vinahitaji kujichimbia, vinahitaji kujificha, vinahitaji kujizabeo, vinahitaji kabisa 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 kabisa. We. Na ukitaka kumfurahisha Roho Mtakatifu ni pale ambapo friji ina samaki, ina nyama, ina mchuzi wa hatari, lakini umeifunga kabisa, Umejichimbia hapo. Roho Mtakatifu atajiri jamaa limekomaa, limekomaa. Huyu amekomaa. Ha. Amekomaa. Huyu mzee wangu nimetembea naye humo, mimi nilikuwa dereva wake, naendesha gari, tunaenda kwenye ziara na nini, na mwanangu nimefunga, niko kwenye maombi. Shagani niko kwenye maombi, niko kwenye maombi, maombi. Unaombea nini mzee? Eh? Ombea nini? Yuko kwenye maombi. Siku moja tulikuwa kwenye maombi mazito ya siku 40. Halafu nikahudhuria kikao cha kitaifa. Kwenye kikao kile nakwambia walileta kuku original za kuku. Walileta kuku za kwambia original za kienyeji. Ziko pale. Nazitazama, alafu mwili unaniambia sasa ona vitu hivi sasa. Wewe unasema uko kwenye maombi, ona sasa, ona. Na sio kwamba harufu siisikia zile kuku, naisikia tena vizuri. Naisikia tena vizuri. Zinawaka. Na unajua ukitangaza mfungo, maharage ni yale yale, lakini kwenye maombi yanabadilika rangi, yanakuwa mazuri, yanakuwa matamu. Yaani hata harufu yake utafikiri hujawahi kula. Yeah! Chapati ni zile zile, lakini ukitangaza tu maombi zinabadilika. Ukipita hivi, yani utafikiri sijui ya. Nahitaji akili. Eh? Eh? Inahitaji akili. Rangi inabadilika, ni yale yale ya siku zote, lakini ukiwa kwenye mfungo tu vitunguu ukipita hapo vinanukia, yani harufu utafikiri hujawahi kuiona. Na mimi nakwambia sasa, angalia sasa vitu hivi sasa. Ndio hapo watu wazima katika imani tunasema shh, tulia na ajenda muhimu. Niwaambie kitu kigumu kidogo. Mimi sijawahi kuona mtu anajisaidia kwenye daradara. Sijawahi. Yaani hata ikibana kabisa unaona hapa imebana, unaambia tulia. Tulia. Umeshika mwenyewe kamba tu. Unaisikilizia wewe. Ukifika Kariakoo huko umetembea toka Boko, Bunju umevuka, Mwenge umevuka, umeenda mpaka huyo posta na foleni zote umevumilia, foleni zinachelewesha, umevumilia kwenye foleni tu, tulia, tulia. Unauambia mwili tulia. Sasa kama hiyo kazi unaiweza, kwa nini kwenye mfungo unashindwa? Kwa nini kwenye mfungo unashindwa? Roho Mtakatifu anakuuliza, kwa nini kwenye mfungo unashindwa? Kiona samaki tu tayari. Hivi umesema ni maombi ya wiki mpaka Jumamosi. Kwa sababu yana muda mrefu, I will connect next. I will connect. Maana mchungaji sema saa 3 itakuwa ni hitimisho. Sasa unakuta huyo Jumatatu amejichana kama kawaida. Maombi mazito kama haya ya kukomboa na kuinua familia na kuijenga ili Mungu alete neema. Unapiga maziwa ya mgando kama kawaida. Jumanne, Jumatano, ile Jumatatu umesema hapa, ile Jumamosi unakuta naye anakuja na ingilia kati, ingilia kati, my family, my family, my family, my family. Wewe hamna kitu, wewe unapoteza muda. Acha sana, acha sana, acha sana, acha sana, acha sana. Acha sana. Najua Mungu sio toi, sio mdoli, sio katuni.
Sometimes you want to put God in the level of cartoon. Hata watoto wenyewe wanaelewaga kwamba hii level nimekuwa sasa. Kwa mfano, kuna mtoto ukimwekea katuni ya Jimmy Jam ile, anaona umemdharau kabisa. Ukimwekea Nikorojo anatulia, anasema hey, hii ndio level yangu. Au kuna kikatuni kitu unaweka baby, kinapita tu baby vinyimbo. Kuna watoto ukimwekea hiyo, yani wale hii level nishavuka, taka Nikorojo. Sasa hebu level yako sasa. Kuna watu mchungaji, kuna watu kizungumza issue ya kufunga ya. Yani, alafu pia kuna vidonda na vidonda ni historical background ya muda mrefu, na kweli itaendelea kuwa muda mrefu. Amka, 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 amka! Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Utaki kuinama, unataka kujichana vizuri. Tunaenda pamoja. Chukua maombi haya wiki hii kwa namna isiyo ya kawaida kabisa. Hautakufa, hautaangamia. Funga hilo jiko, funga hiyo friji, uone Bwana atakavyofanya. Na Roho Mtakatifu anasema namna hii haitoki ng'o ila kwa kufunga na kuomba. Hii haihitaji maombi ya kawaida. Maombi ya kawaida, toka, toka sasa, toka. Achia mwanangu, hivi ndio yuko form 1, achia. Achia sasa. Achia. Na ndoa yangu Mungu ibariki, mume wangu cheo kipande wewe. Haleluya. Namna hii inahitaji kujichimbia. Namna hii. Haleluya. Haleluya. Kwenye kikao kile nikatoka. Wenzangu wanajichana makuku, nikaona mwili hapa unaleta story nyingi, nikaondoka nikaenda kwenye gari. Kakaa kwenye gari, nikaomba, nikaomba, nikamtafakari Mungu, nikamtafakari Mungu. Wamemaliza kujichana na mimi ndio nikaingia kwenye kikao. Wananiuliza vipi bwana, mbona hatukuona hapa? Sasa niko sawa tu. Niko sababu kanuni nyingine, kuna watu pia yani akiwa kwenye mfungo anatia huruma, yani mtaa mzima wanajua. Kuna watu, yani kuna watu wakiwa kwenye mfungo, yani analegea, yani utafikiri sura, yani mbona hauko katika hali ya kawaida jirani? Mbona sio kawaida yako? Sio ni kweli. Tuko kwenye mfungo. Wewe hamna kitu hapa. Hamna kitu. Hamna kitu. Mfungo, ukiwa kwenye mfungo ndio wakati wa kuchangamka, ndio wakati wa kucheka, ndio wakati wa kuamini, ndio wakati wa yani kabisa kabisa, kwa sababu kuna vitu vikubwa vinazaliwa ambavyo viliwashinda wazazi wako, viliwashinda watu, viliwashinda we. Ni wakati wa kuchangamka kwa sababu historia mpya inazaliwa, baraka mpya inazaliwa, muujiza mpya unazaliwa, mahesabu mapya yanazaliwa, historia mpya inasimamishwa ambayo hakuna mtu aliyewahi kuivuka isipokuwa ni wewe wakati huu. Usitie huruma wiki hii. Usitie huruma. Usitie huruma. Sasa ni kanisa ni mchungaji, yani tayari tena. Yani tayari. Tayari tena.
Hebu mwambie jirani yako uwe mtu mzima. Ukitaka kuna baraka nyingine ili uzipate lazima uonyeshe utu uzima. Mwambie maneno hayo. Mwambie maneno hayo. Mwambie kuna baraka nyingine ili uzipate unahitaji kuonyesha utu uzima katika imani. Haziji. Na nimejifunza kuna baraka nyingine zije lazima uwe mbishi. Mbishi. Maombi kwa sana. Mbishi. Anagoma, unamwambia hii inakuja. Anakataa, unamwambia hii inatokea. Fanya unavyofanya, hii naikamata, hii naikamata, hii naikamata. Piga kelele utakavyopiga, hii naikamata, hii naikamata. Leta mapepo, majini, leta, kusanya yote, lakini mpaka huu ninauvuka, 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 ninauvuka. Ni kweli wazazi wangu walishinda kuvuka, ni kweli wakina kaka walishinda kuvuka, ni kweli ukoo wetu ni kama hujawahi kuvuka, lakini huo mpaka mimi ninauvuka, mimi ninauvuka, mimi ninauvuka, mimi ninauvuka, mimi ninauvuka, mimi ninauvuka. Sasa baraka za namna hiyo zinahitaji utu uzima, ni pamoja na kuitikia mifungo, ni pamoja na kuitikia mifungo. Jamani, mfungo, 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 mfunga, mfungo. Funga jiko la gesi huko linakauka, linapumzika. Funga friji huko, tulia friji, tulia wiki lote hili, tulia. Sasa zinakuwa nini? Na unajua kuna kisukari kinahitaji pia ule on time. Wakati wenzako mfungo ndio unakausha kabisa pepo la kisukari. Mfungo kama ndio mzuri, kisukari ndani yangu utakauka yani kabisa. Kongosho, tulia, rudi kama vile Mungu alivyokuumba, kaa kama unavyotakiwa, mishipa kaa kama unavyo. Maneno hayo tunatamkaga tukiwa kwenye mfungo. Tulia. Siku moja nikatangaza maombi ya kufunga kule kanisani. Nimalize hapo twende kwenye somo dakika chache tukaombe. Sasa bwana we, nikakuta eneo hili, hilo wiki hilo nimetangaza mfungo, nikakuta eneo hili lote hili mishipa sijui kama inafanyaje, sielewi, maumivu huku ndani kote. Hata nikisema Yesu ni Bwana naisikilizia. Sasa nikakaa ofisini, nikanyanyuka, nikasema yani ya. Nimetangaza kufunga, unanijia hapa tena. Umekaa eneo ambalo ndio ambalo lina flow. Umekaa eneo ambalo ndio lina flow, lina sasa ya. Yani nakwambia kipigo nitakacho kupiga safari hii hujawahi kukiona. Ninajua wewe ni roho na ninajua unanisikia. Nilipotamka tu hivyo nikakuta cha. Sasa nini? Yani, Pastor, that Sunday when you announce fasting and prayer, a painful in this area. Kwa hiyo wamenipa dozi sasa, wamesema nahitaji chakula kizito. Na wewe unaona raha. Unajua shetani lazima, shetani ni roho, lazima akusikie ukiongea. Ongea. Talk, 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 talk. Ongea, anasikia. Ukikasirika anajua huyu mama safari amekasirika. Ukikasirika anajua kaka jamaa safari akaingiriki. We! Watu wa Mungu tunaenda pamoja. Tuko pamoja. Na sijui kwa nini Roho Mtakatifu amekazia hapo penye maombi haya. Kuna kitu. Kuna kitu, na ukitii kuna baraka utaiona. Ukitii kuna muujiza utauona. Ukitii kuna muujiza utauona. Kuna muujiza utauona. Haleluya. Kuna muujiza utauona. Kuna muujiza utauona.
Kwa nini? Kwa sababu tunaona kuna roho huwa inafanya nini? Inainuka ndani ya familia. Nanuka watoto. Palikuwa na amani, palikuwa na furaha, ghafla inaanza sarakasi ambayo hata haina maelezo. Kwani Adamu ilikuwaje? Alikuwa anampenda sana mke wake sana, lakini roho ilipoinuka alimruka. Alimruka. Mungu anamuuliza, we nani amekwambia? Anasema yani toka umenipa mwanamke huyu naingia hasara. Sasa dawa yake, jamani, mshangilie Bwana. Dawa yake ni utaratibu kama huu wa kwenda madhabahuni kwa kufunga na kuomba. Na huo ndio utaratibu tunaosema kwa lugha za maandiko. Utaratibu tunasema ni kuisimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai ndani ya familia na ndoa. Utaratibu wa jinsi huu. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya. Vigelegele kwa Bwana. Sasa ziko ndoa nane, familia nane, naenda kumaliza. Ziko familia nane kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha msingi, kina familia nane za haraka. Kuna familia ya Adamu na Eva, kuna familia ya Henoko, unaiona hapo. Kuna familia ya nani? Ya Nuhu, kuna familia ya Shemu, kuna familia ya Abraham, kuna familia ya Isaka, kuna familia ya Yakobo, kuna familia ya Yusufu. Hizo familia lazima uzielewe. Zilifanikiwaje kama familia? Ni kweli kuna wakati fulani alitokea makosa, lakini walikuwa na uwezo wa kurekebisha kwa neema ya Mungu na wakaendelea vizuri. Kwa hiyo lazima tutembelee hizi familia. Hizi familia zilifanya mambo yafuatayo kwa haraka. Cha kwanza, zilikuwa ni familia ambazo zina tabia ya kumjengea Bwana madhabahu. Madhabahu. Jamani, amina. Narudia tena, zilikuwa na tabia ya kumjengea Bwana nini? Punga mkono nini? Madhabahu. Kwa mfano, tangazo kama ile analozungumza mchungaji hapa la maombi ya kufunga, hiyo ni njia mojawapo ya kujenga madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai ndani ya familia na ndoa. Hiyo ni njia mojawapo. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia yao. Ilikuwa ni tabia yao. Siku moja nikaitisha ibada sebuleni pale. Nikaitisha ibada. Kisha na mikono mama hapa, watoto hapa, watoto hapa. Sasa nikaona kama katoto ka kiume kale kama vile yani hakajazama sana, na mimi nataka kazame. Nilikuwa naanzisha pambio mwenyewe ya kuabudu, nikageuza kibao nikasema, we anzisha pambio hiyo. Anzisha pambio kadogo kama kakaanza. Wakati kanaanzisha nikajifunika hivi. Nikajifunika hivi. Anasema yani shetani mtoto anaimba nyimbo nitakukamua sasa, nakukamua. Nakukamua usinitanie. Azame hapa. Kanaimba nimejifunika mimi sasa pale pale sebuleni naongea kimya kimya. Yani nakukamua kwa ajili ya mtoto azame. This is the family hapa. Hamna utani. Na mimi nimekuja kuona mambo ya familia na ndoa, familia za watu, koo za watu. Kwa kweli, ili urekebishe mle mambo lazima ukae kivita. Lazima ukikaa kibisho unaingia porini. Lazima ukae kivita. Ukae kivita. Kuna miroho mingine imetulia, imetulia vizazi na vizazi. Hakuna mtu aliyeenda Sasa ukianza wewe mifungo, maombi, unaona inaanza kunyanyuka. Tumetulia kwenye ukoo huu, hakuna aliyewahi kuja kutufukuza. Mbona kama kuna moto, mbona moshi unawaka? Nani huyu? Tumejichimbia humu kwa miaka mingi, nani yuko wapi? Kale Kule Dar es Salaam kule VCCT mchungaji wake ni nani? Sasa jamani tunafanyaje? Najua tumejichimbia huko kwa muda wa kutosha, hatujawahi toka huko kwenye ukoo. Kuna miroho haijawahi guswa. Mnanisikia? Mnanisikia watu wa Mungu? Hebu uwe na mzigo. Uwe na mzigo wa kufanya mapinduzi ndani ya hiyo familia, ndani ya huo ukoo, ndani ya hiyo nyumba. Na Bwana ni mwaminifu, atakusaidia, atakusaidia. Itafunguka tu. Haleluya. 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 Haleluya kanisa. Haleluya. Sasa hizi familia, hebu familia ya kwanza ya Adam ziko 8 nimesema. Kuna zingine hapa kuna zingine zipo zinatajwa. Kwa mfano kuna familia moja nilihitaja hapa ya Kaini. Familia ya Kaini ilikuwa haina adabu kwa Mungu na haina muda wa kumjengea Mungu madhabahu. Kwanza Kaini alipofukuzwa mbele ya uso wa Bwana, badala ya kupomoka, Biblia inasema akajenga mji kwa jina la mwanae. Ni akili hiyo. Badala ya kujenga kwa jina la madhabahu ya Mungu, akajenga jina, na Mungu akamwambia, yani wewe siku zote za maisha yako utazurura, ardhi haitakuletea mazao. Na ule ukoo ulikuwa na matawi matatu, wapiga filimbi na kinubi, wachomelea vyuma mageti nini, kasome maandiko. Lakini wanaishia tu kipande pale pale walipotajwa. Ukifunua kitabu cha Kutoka hawamo. Ukifunua kitabu cha Kumbukumbu la Torati hawamo. Ukija mpaka kwenye Agano Jipya hawamo. Kaini hayumo. Na ole wako hapa uchumbiwe na ukoo wa Kaini, umeishi. Hayumo popote. Lakini tuliona anasema kitabu cha ukoo wa Yesu. Ile naipenda. Unajua kuna vitu vingine kwenye maandiko vinaandikwa utafikiri, lakini kitabu cha ukoo wa Yesu kina wababe watupu wajenzi wa madhabahu. Ukoo umejaa wajenzi wa madhabahu. Sasa inawezekana hawakuwepo kwa upande wako, lakini Bwana amekuona wewe, amekuona wewe, amekuona wewe. Wewe utajenga, wewe utajenga, wewe utajenga, wewe utajenga, na kupitia wewe upepo utabadilika. Wewe utajenga. You will build you. Baraka iwe nyingi kwako. Baraka iwe nyingi kwako. Baraka iwe nyingi kwako. Wewe utajenga. Kuna miroho mingine yani inabidi ufanye fujo. Kuna miroho mingine nimeweka mpaka. Nilisema juzi, sasa huyu akivuka 300,000 mtaji, akifika 500,000 tu nywi. Natambia huko benki mikopo foreign ujasiriamali. Unatoka hapo tu huyu hatakiwi kuvuka hiyo. Dawa yake ni ibada kama hizi. Tunapindua kwenye familia, tunapindua kwenye ukoo, tunapindua kwenye ndoa, tunapindua, tunaisimamisha madhabahu ya Bwana na vitu vinaeleweka. Ubarikiwe wewe. Yaani ubarikiwe. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Nazungumza juu ya roho zinazoinuka. Kuna miroho inaweka mipaka kwenye familia za watu, kwenye maono ya watu, kwenye ndoa za watu. Kuna miroho mwingine tulikuwa tunafanya maombi na anasema yani huyu anasema shangazi amesema siolewe. Ndio hiyo, asiolewe. Shangazi amesema siolewe. Tatizo anataka kuolewa olewa, ndio maana tumekaa humu ndani tena tumetulia. Mambo ya kuolewa olewa hayo achane nayo kabisa. Sisi ndio tumo humu. Kwa mfano kama kuna libaba lingine huko huko linakotokea huko, msomi ametulia, ni msomi kabisa. Yuko ofisini, ghafla mapepo yamekuja ngii, yanasema kule nyumbani madhabahu haina mtu wa kuiendesha. Sasa unatakiwa utoke huku mjini urudi. Msomi mzima. Miroho inadai urudi. Madhabahu kule nyumbani haina mtu.
Na ndio maana ni muhimu sana kuisimamisha madhabahu ya Mungu katika maisha yako wewe kibinafsi, wewe na uzao, wewe na familia, wewe na hatima. Mwambie Bwana, familia hii ni ya kwako. Bwana Yesu, familia hii ni ya kwako. Watoto hawa ni wa kwako. Hebu tuelewane hapa, ni wa kwako. Uzao huu ni wa kwako. Nimetamka, nimekukabidhi, ni wako. Ni wako Bwana, ni wako. Roho Mtakatifu, binti huyu ni wa kwako. Mtoto huyu ni wa kwako. Mimi mzazi nimetamka, mimi mzazi nimeongea, mimi mzazi nasisitiza, nasisitiza, mimi mzazi nasisitiza, mimi mzazi nasisitiza ya kwamba nyumba yangu ni ya kwako, ndoa yangu ni ya kwako, familia yangu ni ya kwako, ni ya kwako Bwana, ni ya kwako. Mimi ni mimi, achana na wengine siwajui, madhabahu zingine sizijui, ninaijua ya kwako, nalijua jina lako, najua roho wako, naijua damu yako, habari zingine sina. Nakujua wewe, nakujua wewe, nakujua wewe, nakujua wewe, nakujua wewe. Ni mimi na uzao wangu hapa. Bwana lazima asikie hiyo sauti. Atakuja humo ndani, atakuja humo ndani. Nakujua wewe, nakujua wewe. Mama mmoja alipiga prayer, mtoto alikuwa anavuta madawa ya kulevya. Piga prayer kila siku, naamini, kila siku anaamini, mwanangu kuzimu aendi, mwanangu kuzimu aendi. Wakati anaomba hivyo, ndio siku nyingine yani anakoleza zaidi shetani kumudhihirishia kwamba yani hayo maombi yako hayo hayana kitu, miroho ile ni mijanja. Endelea tu, endelea. Mwanangu kuzimu aendi, mwanangu kuzimu aendi, mwanangu kuzimu aendi, mwanangu kuzimu aendi. Nimekataa, nimekataa kila siku, nimekataa, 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 nimekataa. Bwana nimekataa, nimekataa mifungo na mifungo, nimekataa kwa ajili ya huo uzao, nimekataa. Kuzimu haendi, haendi. Siku moja akashangaa tu, mama, leo tunaongozana wote kanisani. Tunaongozana wote kanisani. Mama alichanganyikiwa kwa hivi, unasemaje? Nasema niko serious, tunaongozana wote kanisani. Sasa cha ajabu bwana, baada ya ibada tangazo tu, ni nani wale wanaotaka kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wapite hapa. Alitoka kule nyuma dogo yule, yeah. Madhabahuni. Jifunze kuwa mbishi, hata kama anavuta bangi, amini tu, amini tu. Msimamo wako uko pale pale, kuzimu haendi, jehanamu haendi. Na anasema uzao uliotoka kwenye viuno vyako ataufuatilia, ataufuatilia. Ukijenga tabia ya kusimamisha agano, ukijenga tabia ya kujenga agano na Mungu, kinachozaliwa pale, wewe sasa unakuwa umetengeneza maagano na Mungu. Na ukishatengeneza maagano na Mungu, kuna kitu kingine kinazaliwa. Ahadi za Mungu zinatokea pale. Utaziona ahadi, utaona Mungu anatoa maelezo. Uzao wako nitaubariki, wewe nitakukumbuka, wewe nitakukumbuka, uzao wako, nyumba yako, kizazi chako kitaitwa heri. Aha, aha, uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Hivyo vitu havitokei hivi hivi, havitokei hivi hivi. Na katika mkakati huu na kueleza kweli, ukimwamini Mungu na kusimama na madhabahu, kila eneo ambalo limekaa vibaya litawekwa sawa. Kama ni kwa watoto litawekwa sawa, kama ni kwenye uzao litawekwa sawa, kama ni kwenye vizuizi Bwana atatokea hapo. Jenga madhabahu. Naomba nisome ili andiko tukaombe. Jamani, haleluya. Vigelegele kwa Bwana kama unaelewa. Vigelegele kwa Bwana kama unaelewa. Hebu muangalie Isaka, muangalie Isaka. Muangalie Isaka Mwanzo. Mwanzo sura ya 26. Samuel yuko hapa, njoo usome hapa. Alafu tukaombe. Mungu akubariki. Usiogope vita ya familia. Ya, usipaniki. Roho zinapigika. Mnanisikia? Roho huwa zinapigika. Roho zinapigika, wachawi wanapigika, mizimu inapigika. Ehe, mizimu ina. Kuna watu nyinyi tunaishi humu, tunaishi na watata.
Wewe unatembea na mume wako hivyo, wenzako analinga sana kwenye mtaa, unaona? Yaani ameshamnunulia mke wake nani gari. Na hakuna mchawi ambaye anaweza kakuvamia kwa mbwembwe. Kwanza mchawi ni wapole, Prosper. Hata ukikutana naye hivi barabarani hivi, yani mpole, anasalimia vizuri. Hamjambo jirani. Ha, jirani. Ulisema nani binti yako ile wa pili amefaulu. Na wewe una fro, amefaulu ndio anaenda university. Anaenda, umesema anaenda. Ha, jamani. Alafu naona mmeongeza gari jirani. Nimekuja tu nani kiberiti. Sasa akitoka hapo anaenda kwenye madhabahu yake. Usiku anakuja. Unashangaa yule mtoto umemwambia yuko university anaanza kupulizia kule chuoni. Tunaishi humu. Dawa yake ni kutembea na madhabahu ya Mungu aliye hai. Dawa yake. Usikae mtu wa Mungu mpaka wanakuja mpaka sebuleni, wanakaa, wanakukalia. Wanaenda na kwenye friji jikoni wanakaa we. Wanajichana, michawi inajichana, inakupiga na deiwaka. Kuna roho tunaita roho ya deiwaka, unaifahamu? Ndio ile ukiamka asubuhi umechoka, wamekulimisha, umeosha nepi za watoto huko za watu. Roho ya deiwaka. Nasema, yani mbona utafikiri nimetoka kulima jamani? Ni kweli umelima. Dawa yake familia ikisimamisha madhabahu ya Bwana ni amani, ni nguvu, ni uzima, ni baraka, ni maono, ni hekima, ni kustawi. Ni madhabahu ya Bwana ikisimama na agano la Mungu likichukua nafasi, unapenya. Nakwambia unapenya, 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 unapenya. Wewe hapo, wewe hapo. Roho Mtakatifu amekuona, Roho Mtakatifu amekuona, Roho Mtakatifu amekuona. Wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo. Roho Mtakatifu amekuona, Roho Mtakatifu amekuona. Wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, wewe, wewe, wewe. Amekuona Roho Mtakatifu. Mwezi huu amekuona. Mwezi huu amekuona. Ukiwa umesimama, soma hili andiko. Soma hili andiko kwa amekuona. Amekuona, hautaangamia. Hautapotea. Hao watoto hawatapotea. Hawatapotea. Katika jina la Yesu. Isaka. Mwanzo 26 mstari. Sura ya 26 mstari wa 24 25. Soma hapo Samuel tukaombe mwanangu.
Biblia inasema Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope,
Biblia inasema si unaona mambo ya familia hayo? Si unaona mambo ya familia hayo? Salamu yenyewe tu, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Mambo ya familia hayo. Mungu anatembelea familia. We vipi? Huwa anatembelea, huwa anakuja, huwa anaonekana, huwa anafanya, huwa anakaa. Hey, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Endelea hapo, soma.
usiogope, maana mimi ni pamoja nawe,
Sasa usiogope maana mimi ni pamoja nawe.
nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako
Sasa wewe achana na mimi, achana na mimi. Acha wewe. Twende.
kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Sasa kwa ajili ya dadi, dadi alisimamisha madhabahu. Unaona baraka, mtoto anakula. Anakula kwa sababu dadi alisimamisha madhabahu. Mungu anakuja. Jamani, Mungu anatembelea familia. Mbona alimtembelea Kornelio? Kornelio, sala zako zimefika. Mungu anatembelea nyumba za watu. Na mwezi huu ni wa kutembelewa hapa familia za wanavisita. Ni mwezi wa kutembelewa.
Ni mwezi wa kujiliwa. Akafanyaje Samuel? Nataka maliza tuombe.
Akajenga madhabahu huko,
Akajenga madhabahu. Unaona sasa, akajenga madhabahu huko,
akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, Na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Akalitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko. Wewe wakachimba, twende.
Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemadari wa jeshi lake.
Sawa.
Isaka akawauliza, mbona mwanijia?
Mbona mwanijia?
Nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe.
Ya. Hakika tumeona Bwana yuko pamoja naye. Kwa nini yuko pamoja naye? Kwa sababu ya ujenzi wa madhabahu. Madhabahu ukijenga inazaa agano. Agano likizaliwa, ahadi za Bwana zinakuja, na zikija na Roho wa Bwana inakaa. Ubarikiwe wewe. Aisha, hebu puliza hii hapa, nimeisikia. Hebu puliza hii nzuri kwenye ahadi. Hebu puliza. Puliza, puliza, puliza. Puliza, puliza, puliza. Puliza. Madhabahu ya Bwana. Isimame. Nyosha mkono wako juu. Yaani najua hapa Mungu amemuongoza mchungaji maono haya. Kuna vitu vitafanyika vya kutisha hujawahi sikia. Kuna vitu utaona vinatokea hapa. Kuna mipaka unaivuka wewe, wewe, wewe. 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 Nyosha mkono sasa tuombe. Tamka kama madhabahu inavyokuelekeza. Bwana, Bwana, tangu sasa madhabahu yako itakuwa hai kwenye maisha yangu. Madhabahu yako itakuwa hai na historia mpya inaiandika. Historia mpya inaiandika ndani ya familia yetu, ndani ya familia yetu. Unitumie, unitumie, unitumie Bwana. Nyosha mkono tena, sema pamoja nami, Bwana, roho zote zilizowahi kuinuka nazitangazia vita ndani ya familia yetu, vita Bwana, na kila kilichotekwa na kirejesha, na kirejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Twende, twende, twende. Baraka zilizopotea na zirejesha. Baraka zilizopotea na zirejesha. Mipaka iliyowekwa ninaifuta, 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 ninaifuta. Leo, leo, leo. Futika. Wewe futika wewe. Mipaka iliyowekwa.
Alionea wengine sasa basi. Alionea wengine sasa basi. Zile roho zilichezea wengine kwako basi. Kwako basi. Kwako basi. Chomoka, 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 chomoka. Yes! Yes! Chomoka! Alionea wengine sasa basi. Alichezea wengine sasa basi. Wewe kuzimu, umepigwa, umepigwa, umepigwa. Wewe kuzimu, umepigwa. Wewe, wewe, wewe. Abarikiwe Bwana wa madhabahu. Abarikiwe Bwana wa madhabahu. Abarikiwe Mungu wa madhabahu. Abarikiwe. Vuka hiyo mipaka. Vuka. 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 Matamko yao yamefutwa. Matamko yao yamefutwa. Arabosora. Serebendeleleboyanda. Sereleleboyendeleleboya.
Hallelujah. Endelea kuongea na Bwana, sema na Bwana. Ongea na Bwana, sema na Bwana. Katika jina la Yesu sema na Bwana. Futa kila roho ya madhabahu, madhabahu za kikoo, madhabahu za kifamilia, madhabahu za kikabila, madhabahu za kimaeneo. Kataa katika jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa madhabahu. Wewe utatoka, wewe utafanikiwa, wewe utashinda, wewe utakuwa tofauti katika ukoo wako, katika ukoo wenu. Wewe utakuwa tofauti, wewe utakuwa pekee katika ukoo wako, katika familia yako. Unatoka, unafanikiwa, unashinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unafanikiwa, unapenya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madhabahu za kikoo, madhabahu za kikabila, madhabahu za kimaeneo zinavunjwa, zinatoka katika jina la Yesu, zinashindwa katika jina la Yesu. Madhabahu zote za kikoo zinavunjwa, inajengwa madhabahu ya Bwana, inajengwa madhabahu ya Bwana, inajengwa madhabahu ya Mungu aliye hai katika ukoo wako, katika familia yako, katika ndoa yako. Madhabahu mpya, madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana, madhabahu ya Bwana. Rakabasaka, rekatarabosika, remashata, karaboseke, terabagaporia bagazika, katika jina la Yesu. Madhabahu ya Bwana inajengwa katika nyumba yako, katika mji wako, katika familia yako. Ni madhabahu ya Bwana inajengwa katika maisha yako. Madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu inafunguliwa ukurasa mpya na majira mapya na nyakati mpya katika familia yako. Kila roho chafu ya madhabahu za kikabila, za kikabila inavunjwa katika jina la Yesu, inavunjwa, inapigwa. Madhabahu yote ya kikabila, ya kimaeneo, ya kikoo inapigwa. Tunaipiga, tunaipiga hiyo madhabahu katika jina la Yesu, tunaipiga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu ambayo ilikuwa imejengwa inapigwa, inapigwa.
Familia yako.
Barikiwe.
Madhabahu inaachilia ahadi, ahadi ya mafanikio.
Barikiwe.
Madhabahu inaachilia baraka, baraka ya kufanikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio mama.
Madhabahu inaachilia ushindi katika jina la Yesu.
Ndio.
Ahadi ya Bwana ya madhabahu iletayo agano, agano la Bwana ikasimamishwe katika familia yako, ikasimamishwe katika ndoa yako, ikasimame katika jina la Yesu.
Barikiwe. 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 Wewe. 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 Yeah.
Rakapasaka, rekatarabosika, remashaka, rakapasika, rekapasaka, rendemenamakapoda, rekapasaka. Teka, teka. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Teka baraka yako, teka ushindi wako, teka mafanikio yako, teka ahadi za Bwana kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa Roho wa Kristo, kwa Roho wa Kristo, kwa Roho wa Bwana.
Ubarikiwe mama. Barikiwe. Barikiwe. Baraka yako yo. Baraka yako yo.
Pokea, pokea katika jina la Yesu.
Baraka yako yo. Baraka yako yo.
Pokea, pokea katika jina la Yesu.
Baraka yako yo.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu.
Oh Baba.
Pokea katika jina la Yesu.
Oh Baba. Oh Baba.
Pokea katika jina la Yesu.
Oh Baba. Roho ya mauti ondoka.
Pokea katika jina la Yesu.
Roho ya mauti ondoka.
Pokea katika jina la Yesu.
Roho ya mauti ondoka.
Pokea, pokea. Ni ibada yako ya kupokea majibu ya maombi yako.
Wewe. Wewe. Toka. Toka.
Ni ibada yako ya kupokea roho ya ushindi kwa ndoa na familia yako.
Toka. Toka. Toka.
Okapasaka ramashaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sabayandos. Sabayanos. Sabalalos.
Kabaramasika korabasaka rekapasika dina mahali. Fanya maombi ya shukrani uliyepo hapo. Wote mlioko madhabahuni, fanyeni maombi ya shukrani. Mshukuruni Bwana kwa roho ya mpenyo. Mshukuruni Bwana kwa roho ya ushindi. Kuna ahadi mpya zinasemwa na Roho Mtakatifu kwako. Zidake hizo ahadi za Bwana kwa ndoa yako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa uzao wako. Zidake ahadi za Bwana katika maisha yako. Zidake ahadi za Bwana katika ndoto na maono uliyopewa na Bwana. Daka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Umetengwa mbali na maroho ya mikosi, umetenganishwa na maroho ya nuksi, tumekutenga na maroho ya kutokufanikiwa, tumekutenganisha na maroho machafu ya kukufunga vifungo, tunakutenganisha na kila kifungo cha kiukoo, cha kifamilia katika jina la Yesu Kristo.
Wewe. Wewe. Fire. Kwa jina la Yesu. Barakemeka. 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 Barakemeka.
Rakapasaka, rekapasika, rekaramoseke, rimafoda bagasika, rakapasaka, katika jina la Yesu Kristo.
Barakemeka. Wewe. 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 Barakemeka. Barakemeka.
Roho za vifungo toka, roho za vifungo toka, kila roho ya kifungo toka katika jina la Yesu. Wow, rapasika rimama mafoli na bagasika rende menama gafoda rikatara bobosika ramasaka rekapasika hiribira magafoda bagasika namagasaka rabosika rikapasaka rekapaseke dinamahanda rimasaka ramagafoda bagasika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Baraka yo. Baraka yo. Baraka yo wewe. Baraka yo wewe. Baraka yo. Baraka yo. Baraka yo. Baraka yo. Hey! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Wewe. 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 Kila kona.
Rakaposeke, natamka ushindi, tunatamka mpenyo, tunatamka majira mapya, tunatamka majira mapya, msimu mpya kwako, nyakati mpya kwako, na siku mpya kwako.
Sema asante Yesu. Asante Yesu umeniona. Asante Yesu umeniona. Asante Yesu umeniona. Arabayandelelelelebos. Andelelelelebos. Asante Yesu umeniona. Asante Yesu umeniona. Twende. Twende, unafunguka.
Tunakutamkia, unaanza majira mapya, unaanza msimu mpya, unaanza majira mapya.
Unafunguka katika jina la Yesu. Bwana! Baraka na ireje. Baraka na ireje.
Katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa mafanikio, ni msimu wa mafanikio, ni majira ya mafanikio na ni nyakati za mafanikio katika jina la Yesu.
Baraka na irejee wewe. Baraka na irejee wewe. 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 Wewe.
Wakaposika remaseke
Wewe. Wewe.
ramafoya
Wewe.
ramasika ramaseke rekapasi. Hallelujah. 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 Oh, ramasika nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, ongozwa, ongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari, taongozwa usiku. Hallelujah. Yesu rafiki yangu, nakumbuka kweli nitaongozwa usiku kucha. Hallelujah. Yesu, Yesu rafiki yangu, nakumbuka oh, kweli nitaongozwa usiku kucha Bwana. Hallelujah. Bwana Yesu rafiki, Bwana nakumbuka Bwana, oh, kweli nitaongozwa. Hallelujah, Yesu. Yesu rafiki yangu, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Tulia uweponi mwa Bwana. Bado Roho Mtakatifu hajamaliza kazi, bado Roho Bwana yupo kazini. Roho Bwana bado anazidi kuzibomoa madhabahu.
Roho Bwana bado anazidi kuzibomoa madhabahu. Madhabahu za Kia zinavunjwa, madhabahu za Kichaga zinavunjwa, madhabahu za Kinyakyusa zinavunjwa, madhabahu za Kihehe zinavunjwa, madhabahu za huko Kigoma zinavunjwa. Bado Roho Bwana yuko kazini katika jina la Yesu Kristo. Yuko bado mikoani anashughulikia madhabahu hizo, yuko bado huko mikoani. Roho Bwana anazivunja hizo madhabahu, anaziteremsha hizo ashera, anavunja hizo roho na hiyo mipaka na hivyo vizuizi. Roho Bwana yuko kazini. Sekela mahanda rakapasaka kabaramagasika. Yuko anamalizia huko Kigoma, anamalizia huko Kagera, anamalizia huko Mara, anamalizia huko Mwanza, anamalizia huko Kilimanjaro, anamalizia huko Arusha. Kuna roho zinavunjwa vunjwa. Roho Bwana yuko kazini huko kwenu, anashusha hayo maroho, anayateremsha hayo maashera. Yuko kazini Roho wa Bwana. Rakapasaka rekatarabosika huko Sumbawanga, madhabahu za Kisumbawanga, madhabahu hizo za Kisumbawanga zinashushwa. Hakuna madhabahu inayoweza kusimama mbele ya madhabahu ya Bwana. Roho Bwana anashusha huko Rukwa, huko Rukwa, huko Njombe, huko Ruvuma, huko Mtwara, huko Lindi, huko Pwani. Roho Bwana anashughulika, anazishughulikia kila roho iliyokuwa imekufunga. Bwana anaibomoa, Bwana anaishusha chini, Bwana anaitoa. Unafunguka mchana wa leo. Rakapasaka rekana mahandarabobosika rekatarabosika namagashatarabobosika. Asante Roho Bwana, asante Roho uzima, asante kwa mipenyo, asante kwa mpenyo, asante kwa ushindi, asante kwa kuachilia mpenyo, kwa kuingilia kati. Hakika Bwana umefanya mchana wa leo kwa utukufu wako. Rakapasika ora masaka ongozo na Bwana. Oh, Yesu, haleluya, nakumbuka Yesu. Oh, tuimbe mara ya mwisho kwa ushindi wote pamoja. Bwana, Bwana, oh, usiku kukuchana chana, Yesu rafiki wa heri, oh, ninakumbuka Kalvari. Fanya shangwe kwa Kalvari, fanya shangwe kwa msalaba wa Kalvari. Ushindi umeachiliwa kwenye ndoa yako, ushindi umepatikana kwenye familia yenu. Bwana anaanza nawe, ameanza nawe. Bwana amefanya mgeuko, mgeuko wa kimungu katika ndoa na familia yako. Bwana amefanya mgeuko, mgeuko wa kimungu katika maisha yako. Umeanza upya na Bwana, umeanza upya na Bwana. Pokea katika jina la Yesu. Bora boseke kila magafuli magasika ende menama sakarabosika rima gafuli bagaseke tina mahanda rabosika rima gafuli bagasika tina mahindo.
Reka pasaka na bushika tena mahanda na busika. Rema funda na masika tena mahanda. Ora basaka na busika. Na imekuwa Bwana kwa sababu umetamka mwenyewe katika ibada hii. Hakika Bwana imetendeka. Hakika Bwana imetimia. Hakika Bwana imefanyika. Hakika Bwana imekuja kwetu. Mwaka wa neema na neema ya vigeregere vya kimungu umeleta mpenyo katika madhabahu za familia zetu. Familia zetu zimepata madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya Mungu aliye hai imefanya maagano. Leo tumeingia maagano na Mungu wetu katika madhabahu yake mwenyewe. Tunapokea baraka, tunapokea ahadi za kimungu, tunaupokea ushindi utokao kwa Bwana katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, na ni katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Ninaomba washindi mliopo katika ibada ya tatu, ibada ya ushindi na mpenyo wa kimungu, kwa sauti ya maji mengi mseme amina, imalize kabisa yote ya kusema. Ongeza, sema tena amen. Ongeza mara ya tatu. Kuzimu inatetemeka. Kuzimu inatetemeka. Kuzimu inatetemeka. Kuna tetemeko kuzimu. Kuna tetemeko kuzimu. Oh, hallelujah. Oh, Ramos. Ulichokipokea madhabahuni pa Bwana kikae katika maisha yako. Nenda nacho nyumbani kwako leo. Nenda nacho kazini kesho. Nenda nacho kwenye biashara zako. Kakipande madhabahu ipande kote unakokwenda. Tembeeni na madhabahu zenu kwa jina la Yesu. Atakaye kugusa ameigusa madhabahu. Atakayegusa biashara yako ameigusa madhabahu. Atakayesubutu kugusa mtoto wako kagusa madhabahu. Atakayesubutu kugusa mitaji yako kagusa madhabahu. Natamka nguvu ya madhabahu ikutangulie mbele. Nguvu ya madhabahu ikakupiganie vita zako zote. Nguvu ya madhabahu ikanyamazishe maadui zako wote. Pokea kwa jina la Yesu. Rika pasaka. Oh, Ramasaka. Familia yako ni mpya kuanzia mchana wa leo. Ndoa yako ni mpya kuanzia mchana wa leo. Hao watoto wako, uzao wako ni mpya kuanzia sasa. Hii ibada baadhi mlikuwa mmefunga ni majibu ya mifungo yenu. Bwana amekuleta kwenye divine appointment yake mwenyewe ili ukutane na nguvu ya kimadhabahu ifanye migeuko ya kimungu katika maisha yako, na iwe kwako kama ulivyopokea katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen kwa Bwana. Unajua, ngoja niwaambieni, Mchungaji Kaduma ametutumikia kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa vipawa vyote. Yaani kila ambacho Mungu amempa mmeona amekiachilia kwa ajili ya VCCT. Kama anaongea na kanisa lake, watu wake, familia yake, hata ile familia ya mke wake Mbupe na watoto wake, kama alikuwa anaongea naye, mtu huyo ametupenda sana. Katupenda. Hebu tumpeni Bwana makofi mazuri ya kumwambia Bwana asante kwa sababu ya mchungaji Joshua Kaduma na utumishi wake uliokuwa wa pekee katika mwezi wa ndoa na familia VCCT 2020. Hakika tumeiona na kusikia vigelegele vya neema neema vikipigwa katikati ya ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Nyumba yako mapepo hayataweza kutembelea tena.
Kuna mchawi atakayeweza kugusa uzio wa nyumba yako. Utaishia mtaani tu, sio kwenye nyumba yako. Chumba unacholala kitafukizwa upako wa Roho Mtakatifu. Talala, talala nyumba nzima, hakuna mtoto kukabwa wala mkubwa kukabwa. Uwepo wa Bwana unatamalaki huko. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Tuliogopeshwa sana tulipohamia kwenye mji wetu kwamba hapa sio pazuri, hapa sio salama, hapa sio hivi. Tulikuwa na madhabahu yetu pale ndani na tupo tapo ushuhuda mkubwa sana siku za mbele. Kuna ushuhuda mkubwa Bwana ameufanya kupitia pale tunapoishi sisi, ushuhuda mkubwa. Siku nyingine tawapeni ushuhuda mkubwa mkubwa sana, mkubwa sana. Tawapeni ushuhuda siku moja. Ukiwa na madhabahu usiogope. Ukiwa na madhabahu usiogope. Tawapeni ushuhuda utawashangaza sana. Tawapeni ushuhuda matokea mwezi mmoja tuliopita au mmoja na nusu au miwili iliyopita. Ukiwa na madhabahu nenda popote, ingia popote, nenda popote, nenda popote. Na umepokea nguvu ya madhabahu, nenda. Baadhi mlikuwa mnaoga kuanza jambo jipya, kaanzeni jambo jipya sasa. Mlikuwa kuna kitu nasikia ungekianza, unaogopa, una hofu, nakwambia nenda kakianze kitu hicho, kitafanikiwa sasa hivi. Kitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, ambariki mume wako, ambariki mke wako, abariki watoto wako, abariki kazi yako. Ulikuwa unakuwa na ile nasema the spirit of vagabond, ile ya kutangatanga, hutatangatanga tena. Hutatangatanga, wewe utakuwa na kituo, utakuwa na address, utakuwa na kwako, utakuwa na vya kwako. Kadi ya gari itaandikwa jina lako wewe, title deed itaandikwa jina lako wewe. Oh, hallelujah. Baba, nakushukuru sana. Asante kumleta kwetu Bwana huyu kwa leo ni malaika wako amekuja Kaduma kusema nasi. Tulimpokea kama nabii wako na tumepokea dhabihu na thawabu ya nabii wa Bwana. Tunakushukuru sana. Bariki mke wake Bupe, bariki na watoto wake, libariki na kanisa lake analolichunga. Amesimamisha programs zake zote weekend hii ili aweze kuwa pamoja nasi hapa VCCT. Bwana, kumbuka yote aliyo postpone ili aje kututumikia sisi. Bwana ana maono, ana mipango ameiweka pale kanisani kwake. Anataka kuone Bwana kama alivyotutabiria sisi, nasi ni manabii wako tunamtabiria naye pia, ya kwamba Bwana ukamfanikishe Joshua Kaduma katika maono uliyompa wewe mwenyewe. Bwana ukamfanikishe mchungaji na mama mchungaji Joshua Kaduma katika utumishi na wito wao, kwa jina la Bwana wetu wa majeshi, akapokee ile haki na stahiki yake katika jina la Yesu Kristo. Maono yafanikiwe, fedha zije, watu wazuri hukumzunguka kutimiza maono. Bwana awainue mule ndani, na wengine wakatoke kwingine kote waende kwenye madhabahu yake wakamtumikie. Tunatabiri haya Bwana kwa mamlaka ya madhabahu hii, ya kwamba ukayafanye kwa mchungaji Joshua na mke wake Bupe, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. VCCT, tamka amina ya baraka kwa Kaduma. Bwana akatende yote. Joshua, Bwana akafanye yote kwako. Nenda ukafanikiwe. Nenda ukafanikiwe. Mtumishi wako uingie next level baada ya leo. Next level. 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 Hatua nyingine mpya kubwa zaidi kwa mchungaji na mama mchungaji Joshua Kaduma. Pokeeni kwa jina la Yesu, mkafanikiwe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Amen.
Watu wa Mungu, tumebarikiwa sana na mtumishi huyu. Amen. Amekuwa baraka sana weekend hii kwetu. Na kwa kweli hatuna namna ya kuweza kufanya kwake. Wakati tunaleta sadaka yako, ukisikia kile kitunga cha tatu ndasheni cha construction, kile cha tatu. Kile cha tatu kile kilikuwa cha Campus Night tunazo miaka yote. Kile kitakuwa cha mchungaji Joshua Kaduma sasa. Kivumu utarekebisha matangazo. Itakuwa cha mtumishi wa Mungu. Wakati mwingine jamani, mnanijua mimi sipendagi mambo ya hela, nakimbia hela. Siko karibu sana na hela. Lakini naangalia wakati mwingine mnapokwenda mnahangaika kule, mnakosea mahali pa kupanda. Unajua mbegu haioti mpaka imepandwa kwenye udongo sahihi. Sasa mtumishi kama huyu ni udongo. We panda tu, tavuna. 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 Kwa chochote ambacho Roho Bwana atasema nawe, kama ni kashi, kama ni kwenda kule nyuma, wahudumu wetu wapo, wana zile mashine zote za kibenki na nini, miamala, kila kitu. Fanya hivyo. Kama ni cheki, natamani jamani washirika wangu mwanze kuandika cheki. Amen. Natamani mwanze kuandika cheki. Maana cheki next level. Uweze kuwa umeinua madhabahu nzuri ya kimungu mwenye maisha yako bado unahangaika na change change. Hapana. Nendeni next level. Andikeni cheki. Tuleteni cheki. Andikeni macheki, mlete inakuwa zimejaa ni karatasi za cheki cheki. Kwa jina la Bwana anza kuandika cheki. Anza kuandika cheki. Oh, watakata 3,000, 3,000 kitu gani ukiwa na bilioni 2? Change. Bwana akufikishe hiyo next level tena haraka kwa jina la Yesu Kristo. Fika kwa jina la Yesu Kristo. Kaandika kama ni cheki.